So quite a number of messages. I know we will be going back to them. What do you think, Zarika, mafans wa boxing in the country at this particular time? Umetuwakilisha for quite a number of years. Saizi ulienda out uka lose a belt. I know watu wengi pengine according vile ulisema hawajui narrative ilianzia wapi mpaka ukawin hiyo belt. But saizi tuko hapa, belt imeenda. Mafans bado unahitaji, support bado unahitaji.
Ni kweli.
Haujamaliza kupigana.
Bado.
So watu wajue nini ama watu expect nini? Because ama what next for Zarika?
Okay, kwanza kabisa kusema kweli ningependa kuomba msamaha sana kwa mafans wangu. Na kweli bila support yao singefika hapa mahali ambapo nimefika, na bila support ya SportPesa pia singekuwa nimefika hapa mahali nimefika. So mi nashukuru sana kwa ile umoja ambapo wamenipatia, hata kama watu wengine hawaoni ya kwamba ni nini ya maana ambapo nimefanya, hiyo hainijalishi, bado mimi ninaendelea. So kitu yenye ambapo ningependa kusema, nahitaji support yao sana kulingana na vile pia niko na rematch ambapo inakam, na hiyo rematch pia nahitaji support kutoka kwao, na nataka tukue pamoja na tuombe pamoja, kila kitu niko sure itaenda poa.
Ni nani unafeel hawajawajibika? 'Cause unaongea ni kama kuna kundi fulani unafeel hawa watu wameniangusha kimpango.
Ni ukweli kuna watu kulingana na pia messages zenye ambapo nilipata Facebook ambapo watu walikuwa wanaongea mbaya. So sikuridhika na sikufurahia kama watu wetu wanaweza ongea vitu kama hizo. Kama mafansi wangu kweli wanaweza ongea kitu kama hiyo. Sijasema ya kwamba kuna wale ambapo wako na ile roho ya kusema ya kwamba mimi kusema tu ukweli Zarika a lose a win niko na yeye. Na kuna wenye ambapo wanasema ni lazima a lose ama ni lazima a win. Unaona? So hizo ni vitu zenye ambapo ni lazima nikuwe nazo na ni lazima nijue ya kwamba si kila mtu anakupenda kusema tu ukweli. Kuna mwenye ambapo anakuonesha meno lakini huko anaongea vibaya. Unaona? So hizo mimi hazinijalishi, maisha yangu bado inaendelea. Uwezo wa Mwenyezi Mungu, niko mzima, maisha yangu bado inaendelea. Juu kusema tu ukweli, bila hayo yote ama bila chuki hauwezi enda mahali. Ni lazima ukuwe na chuki na ukuwe na upendo. So kusema kweli hizo ndio vitu zenye ambapo zilinijamisha wakati ambapo tu nilimaliza game na nikaangalia hizo vitu nikaona, hey, tena kumbe nikilose kuna shida, na si lazima ati mtu imewekwa ya kwamba ati ni lazima win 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 win.
Mahaters wako.
Mahaters wako.
Sophia, from your side of the story, who do you think needs to stand up, to step up, or maybe to come and aid the situation that we are in at this particular time? Because the reality is, the professional boxing, I know it is a business, and the promoters need also to step up, to man up, and at least to make sure at least we have the bouts. Because I know the government, not for the first time, we've called out the government and they have failed to deliver on some of the promises, big promises that they have promised even the entire country, not only an individual athlete. So having that in mind and even saying the government can stay aside and there are a lot of corporates that can come in and support this initiative, because it is not the responsibility of the government to support the professional boxers. That is the reality. So what next and what do you think needs to happen?
I would say I would like a lot of companies to come in. Boxing helps these young individuals. There are upcoming boxers who are coming in, but if they see a boxer like Zarika going through something like this, they will say, "Ah, hapana, siwezi hata mimi. Kama hii ndo boxers wanapitia, wacha ikae. Sitaenda pale kwa ring nipigwe, na by the end of it sina pesa. Ama by the end of the year nitacheza game moja, alafu nini?" If companies come in, they support this sport, it will be very grateful for these young boxers coming in, for the young Zarikas, young Okwiris, every other boxer out there. You understand? So it's something that if corporate companies can come in and help, we know the government can't do much, but they can also help in any way they can. It's this sport, the Ministry of Sport is it's supposed to support every kind of sport, even boxing. They should not just put their thoughts on only the ones who are running and leave boxers out of it, because boxers also go through a lot. When we go out there, it's the Kenyan flag and it's the Kenyan anthem which is being played, not any other country. So even If the government can come in, the corporate can come in, we would be grateful.
And I know because of time, Zarika, when you went to Mexico, watu wengi walikuwa wanasema pengine tuta expect Zarika defend your title. After ume lose title, watu waligawanyika, wengine wakasema, ah, ameenda ame lose, wengine wamesema, ah, ni sawa, it happens in boxing. But at this particular time kuna watu wengine wanasema, Zarika atapigana tena miaka zingine ngapi?
Kusema tu ukweli, wacha niseme ya kwamba I think rematch ndio itakuwa yangu ya mwisho, sababu hata mimi nimepigania Kenya for long na nimekuwa pale kwa boxing for long pia, so nafaa at least kumentor pia upcoming boxers, ndio at least tuweze kujua ya kwamba kuna wengine ambapo wanatoka, kuna young boxers wanakam na pia wakuwe mahali ambapo nimekuwa pia mimi.
I know I'll go back to Zarika when we conclude the show because I want to finish the show with her. So that is the time they will say their final sentiments. For now, I know I will just allow them to take a